Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunirejesha tena kwenye orodha yako. Mheshimiwa Naibu Spika, nianze kwanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kutujalia uzima na kukutana leo katika bunge lako tukufu. Nianze kwa kuishukuru na kuipongeza sana hotuba nzuri ya waziri wetu wa ujenzi ambaye ameitoa hapa asubuhi, ambayo imeonyesha dira ya kuweza kuboresha miundombinu katika nchi yetu. Kimpongeze yeye pamoja na manaibu waziri, pamoja na makatibu wakuu, pamoja na watendaji wote wa wizara hii ambao wanafanya kazi nzuri sana kusimamia shughuli za ujenzi katika nchi yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, sisi wote tunakiri wazi kwamba miundombinu ya barabara, reli na usafirishaji ni kiungo muhimu katika uchumi wa nchi yetu. Kwa maana yake ni kwamba maendeleo ya nchi yetu yanategemea sana uchumi, unategemea sana ujenzi katika miundombinu pamoja na usafirishaji. Kwa maana yake tukifanikiwa kuimarisha ujenzi wa miundombinu katika nchi yetu, tutaharakisha sana uchumi wa nchi yetu. Kwa ndio maana leo tunapopata nafasi ya kuchangia hapa, tunatoa ushauri kwa serikali yetu ili kuboresha namna bora ya kuweza kuongeza miundombinu katika maeneo yetu ya nchi yetu, sehemu zote za nchi yetu. Nichukue nafasi hii kuipongeza serikali kwa hatua mbalimbali. Imekuwa ikiongeza fedha mwaka hadi mwaka katika kuhakikisha kwamba tunaimarisha sana miundombinu. Na ushahidi uko wazi katika trendi ya kutoaji wa fedha imeonekana katika bajeti hizi. Sasa pamoja na juhudi hizi, Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nitaka nieleze tu kwenye maeneo haya ya barabara, kwa maana barabara zetu zinazojengwa. Tumekuwa na kikwazo. Kumekuwa na utaratibu wa kwamba lazima kuwe na GN itoke ndio ifanikishe ujenzi uanze. Maeneo haya, Mheshimiwa Naibu Spika, niwaombe sana wizara, niwaombe serikali waondoe urasimu wa ucheleweshaji wa GN kutoka. Hizi fedha ambazo tunasema leo zimetoka haziwezi kuanza kazi mpaka GN itoke. Imekuwa ni kikwazo maeneo mengi. Wakandarasi wanakuwa wako tayari lakini wanazuiliwa. Lakini muda mwingine miaka mwaka unakuwa labda mradi una miaka miwili au mitatu. Katika muda wa mwaka mmoja ikiisha ile muda wa loti ile ya kwanza labda unakuta haiwezi kuendelea mpaka GN itoke tena. Tunatangaza upya. Kwa hiyo niombe sana serikali kwenye eneo hili, niendelee kushauri kwamba waongeze bidii katika eneo hili. Inawezekana sisi wenyewe mawasiliano ndani ya serikali tuweze kuongeza nguvu katika kuongeza kutoa GN kwa wakati ili kusaidia miradi hii iweze kutekelezwa kwa wakati. Lakini changamoto hii ya GN inaenda sambamba pia na utoaji wa fedha za miradi. Tumekuwa tukipitisha hapa kwenye bajeti za kila mwaka, lakini tumekuwa tunachelewa kutoa fedha. Lakini pia kuna wakandarasi ambao hawalipi kwa wakati. Wameshamaliza, wamewasilisha zile certificate zao, lakini bado hawalipi kwa wakati. Niombe sana wizara, niombe serikali wawalipe wakandarasi kwa wakati ili wawe na nguvu ya kutekeleza miradi hii ambayo tunawapatia. Lakini eneo hili, Mheshimiwa Naibu Spika, nitaongelea kwenye upande wa viwanja vya ndege. Viwanja vya ndege vyetu huko nyuma tulikuwa wanajenga wenyewe mamlaka ya ndege, walikuwa wanajenga viwanja vyao kwa mujibu wa sheria, walikuwa wao wanasimamia, lakini pia wanafanya ujenzi. Lakini baadaye TANROADS walipewa jukumu hili la kujenga viwanja vya ndege. Sina tatizo kabisa na TANROADS. TANROADS ni wazuri sana kwenye maeneo ya runways, wanajenga vizuri kabisa. Lakini tuna changamoto ya facilities zingine katika viwanja vya ndege. Kwa hiyo eneo hili limekuwa na utata. Niombe sana serikali ifikirie upya, wawarudishie mamlaka ya viwanja vya ndege, wajenge wenyewe viwanja vyao, kwa sababu sheria inawafanya wao wasimamie viwanja. Ili wasimamie vizuri, lazima wajenge wenyewe, ikiwemo kuangalia facilities zinazotakiwa katika viwanja hivyo, ikiwemo zile airport towers, lounge zile za kuweza kusimamia kwa ajili ya kuchukulia abiria. Kwa hiyo nilitaka niseme hili, serikali iangalie upya maelekezo hayo waliokuwa wameyatoa huko awali. Lakini kuhusu upatikanaji wa fedha nimeeleza vizuri. Nieleze kukumbusha Mheshimiwa Naibu Spika, barabara muhimu sana za uchumi. Barabara ya Singida kwa Mtoro Kibrashi Tanga ni barabara yenye kilomita 461 Mheshimiwa Naibu Spika. Barabara hii pamoja na kuwa sasa tutaitumia na ni barabara ya kihistoria, Na ni barabara inayogusa mikoa minne. Tunachoangalia kwenye randama hapa tumetengewa sasa kilomita 20 badala ya 50 hata zilizotajwa mwanzoni. Mheshimiwa Naibu Spika, barabara hii itachukua muda mrefu kuimaliza. Ombi langu nilikuwa naomba iongezewe fedha ili iweze kumaliza barabara hii kwa wakati. Lakini barabara hii, Mheshimiwa Naibu Spika, imeongeza thamani sasa, inapita sambamba na bomba la mafuta linalotoka Tanga kwenda Hoima. Kwa kiulinzi na kiusalama barabara hii ni muhimu sana. Niombe barabara hii ijengwe kwa sababu imesubiri kwa muda mrefu kuunganisha mikoa hii. Lakini kama haitoshi, barabara ile ya Mkiwa Itigi mpaka kwenda kule Rungwa kwenda mpaka Makongorosi, barabara hii nayo, Mheshimiwa Naibu Spika, imeshatajwa muda mrefu. Nikuombe sana serikali tutenge fedha barabara hii ikamilike, ifungue fursa za uchumi katika mikoa yetu hii. Lakini kama haitoshi, Mheshimiwa Naibu Spika, kwenye eneo lile la wilaya yangu pale Ikungi kuna barabara inaitwa Ikungi Mang'onyi mpaka kule Kilimatinde. Barabara hii ni ya kiuchumi, kuna kampuni kubwa za madini zitalipa kodi. Niombe barabara hii iangaliwe namna ya kuwekewa lami ili iongeze fursa za uchumi katika eneo letu. Kwa hiyo nilidhani, Mheshimiwa Naibu Spika, nikieleza swala la barabara kwa nguvu sana, ni pia nikumbushe barabara ile ya wenzetu kule Kahama, barabara ya Bulyanhulu Kahama kilomita 61. Nayo ni barabara muhimu sana ya uchumi, Mheshimiwa Naibu Spika, ili nayo ikiwekwa lami, kwa sababu kodi tunapata nyingi kupitia madini, itasaidia kuongeza uchumi wa nchi yetu. Lakini mwisho niendelee kusema tena, barabara ni muhimu, miundombinu ni muhimu. Naomba serikali iweze kujenga barabara za lami ili kuongeza uchumi wa nchi yetu. Baada ya maneno hayo, ninaomba mkono hoja iliyoko mbele yetu ya 100%.
Asante.
Asante sana Mheshimiwa Naibu.
Asante sana.